Kama umewahi kukutana na binadamu wenye ndonyo usoni, kama umewahi kukutana na watu wanaokula nyama kiasili, ugali na kanyama kakuchoma, au kama umewahi kutembelea jiji la Dodoma ukaona nyumba zimejengwa kwa fito na kusilibwa kwa udongo, basi watu hao wanatokana na kabila la Wagogo. Leo tumekuandalia makala ya historia na utamaduni wa kabila la Wagogo, kabila lenye utamaduni unaovutia watalii wengi, kuanzia mavazi, chakula, nyumba na mziki wao mtamu wa marimba. Na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na maelfu ya wanafamilia wa chaneli hii ili upate maarifa mapya kila siku. Asante. Miaka mingi iliyopita, mji huu ambao kwa sasa unaitwa Dodoma ulikuwa ukifahamika kama Charangu. Kabla ya Wagogo tunaofahamu leo hii na wanaopatikana katika ardhi hii ya Ugogo, kulikuwa na makabila matatu. Jamii hizi zilikuwa zikiishi maisha ya kuokota okota na uwindaji kama walivyokuwa majirani zao Wasandawe walioishi hapo kwa muda mrefu sana, na kila kabila lilikuwa na maeneo yake maalum. Kulikuwa na kabila la Wangomvia. Hawa walipatikana sehemu zote za mkoa wa Dodoma, ila walipatikana kwa wingi katika upande wa kaskazini. Wangomvia walikuwa wakipatikana katika maeneo ya Hombolo, Itiso, Masanga na Makatupora, wakiwa na viongozi wao kwa ngazi ya familia na ukoo. Utamaduni wa Wangomvia ulifanana sana na ule wa Wagogo waliokuja kuishi hapo baadaye. Pamoja na kuwa maeneo yao halisi, Wangomvia hawakuweza kuendeleza utawala wao kwa shughuli zingine isipokuwa uwindaji na uokotaji, kama vile kabila la Wasandawe na Waburunge. Kwa kuwa Wangomvia waliishi kwa kuhamahama, tunaweza kusema kuwa mji huu wa Dodoma haukuwa na wenyeji, bali ulikuja kupata wahamiaji kutoka maeneo mengine ambao ni Wamangara, Wabambari, Wayazere na Wangurimba. Wahamiaji hawa walikuwa wakitofautiana kwa tabia zao. Kwa mfano, Wambangara na Wabambari waliishi msituni na walikuwa wawindaji wa kila nyama na asali, na Wayenzere na Wangurimba walikuwa wakulima na wafugaji. Watu hao walikuwa waoga kiasili, hivyo watu wengine walipoanza kuingia katika maeneo yao mengine kama vile Wabunga waliotoka kaskazini, Wanyamwezi waliotoka magharibi na Wahee waliotokea kusini mwa upande wa Dodoma, watu hao waliondoka na kwenda kuishi sehemu zingine. Baadaye wahamiaji hawa, yaani Wabungwe, Wahee na Wanyamwezi, walikuja kuitwa Wagogo na wafanyabiashara waliokuwa wakikatiza maeneo haya ya Charango. Sababu ya wahamiaji hawa kuitwa Wagogo inatokana na wafanyabiashara wa Kinyamwezi walipokuwa wakipita na bidhaa zao kuelekea pwani kwa biashara. Walipofika kati ya Itigi na Manyoni, walikuta mti mkubwa umeanguka na kuzuia njia. Hivyo kwa muda mrefu sana walilazimika kulala upande mmoja kabla ya kuvukia upande wa pili wa mti, yaani gogo. Hii iliwafanya kila walipoulizwa wanalala wapi kabla ya kuendelea na safari, walisema wanalala kwenye limgogo. Kwa hiyo wahamiaji hawa wakafahamika kama gogo kutokana na gogo hilo. Mwaka 1912 alifika Mjerumani Dr. Sprenge na kuanzisha ngome yake. Ngome hiyo kwa sasa ni ofisi ya waziri mkuu, ofisi aliyokuwa akifanyia kazi za utawala na utoaji maamuzi kwa wahalifu, yaani kufungwa, kuchapwa viboko na kunyongwa. Kwa sasa ni ofisi ya CCM wilaya ya Dodoma mjini. Bustani aliyopenda kutembelea na kupumzika ilikuwa eneo la Kikuyu ambayo kwa sasa ni chuo kikuu cha St. John's. Eneo hili kwa wakati huu lilikuwa tepetepe na mapitio ya wanyama waliokuwa wanatoka mbuga za kaskazini kuelekea mbuga za kusini, hasa Mikumi. Mapitio ya wanyama hayo ndiyo yaliyosababisha kubadilika kwa jina la Charango ambalo ndilo lilikuwa jina la eneo hili baada ya tembo kudidimia katika eneo lenye tepetepe karibu na shule ya sekondari Mazengo ambayo sasa ni chuo cha St. John's. Tendo hili la kudidimia kwa lugha ya Kigogo linajulikana kama Idodomia. Hivyo baada ya kitendo hiki cha tembo kuzama, jina likabadilika kutoka Charango na kuwa Idodomia, yaani Dodoma sasa. Kabila hili limekuwa la kipekee nchini kwa kujenga nyumba za asili za kipekee. Nyumba hizi huitwa itembe, ambazo hujengwa kwa fito. Fito hizo pishana pishana ili kuzuia mwanga na maji kuingia ndani. Pia huelekezwa kwenye udongo ambao hushikiliwa na miti midogo midogo iitwayo waro. Kabila hili ni miongoni mwa makabila nchini ambayo shughuli yao kikuu ni kilimo na ufugaji ambao husaidia katika chakula. Mazao ambayo hulimwa zaidi na Wagogo ni mazao ya chakula kama vile mtama, mahindi, karanga, njugumawe, Lakini pia mazao ya biashara kama vile zabibu, ufuta na alizeti ambayo husaidia katika kukuza kipato cha ziada cha kabila la Wagogo. Wagogo hula ugali wa mtama, uwele kama chakula chao kikuu, lakini pia ugali wa mahindi, nyama ya ng'ombe, maziwa ya ng'ombe, mlenda, majani ya kunde navyo pia huliwa na Wagogo. Kabila hili linatumia silaha za jadi kujilinda kama vile upinde, mshale, mkuki na hengo. Hata hivyo, kabila hili lina utamaduni ambao ni wa kujivunia nchini na Afrika na duniani kote kwa ujumla. Moja ya michezo ya asili katika kabila hili ni ngoma. Ngoma ni mchezo ambao ni wa kiutamaduni kwa makabila mengi nchini Tanzania. Ngoma hizi ni sehemu ya utamaduni wa Mgogo, lakini pia katika nchi hii ni sehemu ya kujivunia kwa kuwa inasaidia kukuza na kueneza utamaduni wa Afrika kupitia maonyesho mbalimbali ya kiutamaduni nchini kama vile maonyesho katika makumbusho ya taifa. Utamaduni wa asili umekuwa ni sehemu muhimu katika jamii nyingi za Afrika Mashariki. Nchini Tanzania, utamaduni wa Wagogo umekuwa ni alama za kipekee za kutambulisha utamaduni wa kabila hilo kutokana na kuwepo kwa zana za kipekee za muziki wa asili kama vile marimba na zeze, ambao kwa baadhi ya wakazi hufanya biashara ya zana hizo kwa wenyeji na Wagogo kutoka mji wa Tanzania, Dodoma. Pia Wagogo hujichora usoni kwa kujibandika na vipeke vya mbuyu ambazo alama zinazotokea usoni huitwa ndonya. Japokuwa kwa asilimia kubwa ndonya kwa sasa zimepotea na sio asili tena ya Mgogo. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, jiunge leo na familia ya maelfu ya watafuta maarifa ya chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.